Leo Mbeya City mnaendeleza ubabe kwa timu kubwa. Unadhani jinsi kadri siku zinavyoenda Mbeya City wanaweza kutetea ubingwa NBC kama ambavyo walisema Mheshimiwa Tulia?
Asante kaka, umeiona jezi? Hii jezi msimu ujao naweka beji, naweka beji ya CAF ile. Naenda kucheza mashindano ya kimataifa. Msimu ujao naweka CAF hapa. Naenda kucheza msimu ujao. Naenda kucheza kimataifa msimu ujao. Ndio nikwambie.
Kipi ambacho kinakupa furaha kupata matokeo ya sare na si ushindi?
Kwa sababu tuna morali, tuna hali mpaka viongozi wetu, kuanzia viongozi mpaka sisi mashabiki tumeshikana. Ndio maana unakuta tunaendelea vizuri yani.
Ni kama vile sasa umestopisha zile kelele kelele za Dar es Salaam Young Africa. Unaambia ni mashabiki Yanga wanasema kwamba kipi ambacho kinawapa furaha kwa kupata sare mbele ya Yanga?
Acha nicheke kidogo kwanza, acha nicheke kidogo kwanza.
Hebu cheka.
Leo tulipewa escort na defender 4 leo. Tumeutuliza mji wote wa Dar es Salaam. Kama wanabisha wa Yanga wapige waseme hapa. Tumewazuia leo, hamna Yanga, hamna aliyepiga kelele. Sisi leo tulishika mji, sisi leo tulishika mji leo. Ndio maana kutoka tumepata kiburi. Tumepata kiburi kwa sababu tumekuja ugenini, tumeushika mji. Tumepata ugenini, tumeushika mji.
Wanasema nyinyi shangilieni sare lakini watawafunga huko huko kwenu.
Kaka, shambani. Saizi pale hapaitu Sokoine.
Hiyo haipo. Nyumbani.
Hatuiti Sokoine. Tunaita, unajua tunaita shambani. Hatuiti shambani, tunaita shambani.
Nyumbani.
Tunalima kila mazao.
Tunaloa na jasho hivi tunasema tufike nyumbani kirahisi rahisi.
Tunalima kila mazao pale. Tunalima kila aina ya zao. Liwe zao la Uingereza, liwe zao la wapi, sisi pale tunalima. Sisi tunalima pale shambani. Sisi pale ni shambani.
Tunawaambia Yanga waendelee kununua.
Kwa hiyo unaniambia kwamba unaenda kuua huko huko shambani.
Baba, ndio maana nimekuambia sisi pale ni shambani, tunalima kila aina ya zao. Kwa akija Yanga shambani sasa atalimwa.
Sawa sawa.
Huku refa sasa amembeba refa, sababu uwanja ulikuwa wao, refa wao. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata pointi moja si haba. Ila watakuja shambani. Shambani pia tutawalima. Bado tutawalima.
Kwa hiyo Yanga amebebwa.
Asilimia kaka, asilimia 95 hujaona?
Wapi ambapo nadhani Yanga alibebwa?
Hujaona faulo za kwa faulo za kipumbavu zile? Akiona faulo za Mbeya City anapuliza filimbi. Ile faulo za Yanga anapuliza filimbi anatoa kadi. Kadi zile zilikuwa special kwa ajili ya Mbeya City, sio kwa ajili ya Yanga. Lakini tunamshukuru Mungu pointi moja si haba.
Lakini mbona kama refa anaonekana alikuwa upande wenu?
Refa hapana, hawezi. Refa yuko Dar es Salaam ambapo sisi tumetoka Mbeya, hawezi kuwa upande wetu.
Mashabiki wa Yanga leo wamelalamikia sana mwamuzi, kwa wanaonekana kama wachezaji wa Mbeya wanapoteza muda kwa kulalalala. Wewe unasemaje?
Kaka, dada, siwezi kuongea uongo. Mashabiki wa Yanga ni wanafiki, wanaangalia matokeo. Na leo walikuja na matokeo kwamba tunashinda. Tunapita barabarani wote wanasema tunashinda goli 3, 4, walisema 4, lakini tukawaambia tutawatuliza, na kweli tumewatuliza. Kimya.
Kwa hiyo mlitaka kuwafunga goli ngapi?
Tutaka tupige goli 3 leo.
Kipi ambacho nadhani kilishindikana?
Sijui nisemeje. Nikisema refa naye alikuwa upande wao. Simuona kama magoli mawili kabisa, ni magoli ya wazi kabisa ametunyima refa yale. Anasema eti offside. Anasema offside refa. Unaona? Alafu anataka tuwe penalty ya sisi tuliwashawaambia hivi. Simba na Yanga tuliwaambia hivi. Mkishindwa kutufunga dakika 90, mtegemee dakika 5 za refa zile ambazo zitakuwa ni za penalty za kadi nyekundu. Ndio matokeo yao safari.
Wape salamu sasa, wanakufuata raundi ya pili, wanakufuata.
Sisi tunawaambia hivi hapa pale Mbeya pale. Umaiona shoka inaungua mpini unabaki. Shoka ni ya chuma ile. Iliungua shoka unabaki mpini ambao ni wa mbao. Kwa hiyo sisi watatukuta shambani.
Watakuta?
Watatukuta shambani.
Waje Mbeya, waje Mbeya.
Asante.